Tafuta shabiki wa Yanga tupige naye story, na mbele yangu huku nimeona kuna jezi za Yanga. Kwa hiyo hem, twende tujaribu kuzungumza nao. Nimeona jezi za wananchi huku. Mimi nataka tupige story na wananchi, wao wanauzungumziaje jezi hii ambayo Simba wameitoa. Nataka tupige story na shabiki wa Yanga. Huyu hapa mbele yangu nimemuona. Mimi nataka afunguke kwa upande wake. Bwana mwananchi nimekutana naye hapa. Ndugu yangu, inakuwaje? Kama kawaida.
Lazima uje kwa support ndugu zetu Simba, unaona.
Ndio.
Mpira unazidi kukua Tanzania, unaona. Kwa hiyo ni chachu ya maendeleo ya mpira Tanzania. Kwa hiyo sisi ni mashabiki.
Nimekuona kwenye siku ya Simba kuuza jezi zao hapa katika duka la Vunja Bei. Kitu gani kimekuleta hasa hapa?
Ujue yani tuseme kama ni biashara na mpira unazidi, ni chachu mashindano. Kwa hiyo jezi zao tumezipenda na ubunifu unazidi kukua. Kwa hiyo nimekuja kwa mtani kumsupport.
Ukiangalia jezi yako na jezi ya Simba, wewe ukilinganisha hizi jezi mbili, ipo ambayo unaiona hii jezi kweli inavutia?
Yani kiukweli katika jezi ya Simba nimeipenda nyekundu, yani nyeupe na ile nyingine. Nyekundu sijaipenda.
Nyekundu je?
Imejirudia. Imejirudia. Nimeipenda nyeupe na ile nyingine. Is good. Fresh kabisa.
Kwa upande wenu nyie, watu walikuwa wanatoa komenti nyingi sana kwenye jezi ambazo wamezitoa mwaka huu. Hii ya njano ambayo umeivaa wewe na ile ya kijani, watu wamesema hii inakuwa jezi mbona inakuwa na manyumba? Hii nayo wanasema jezi inakuwa kama na tandabui fulani.
Kwanza brother, angalia jana tumecheza, tumefungwa, tumepoteza, lakini ndio tunavyoenda katika soka. Lakini angalia jezi tuliovaa mara ya pili ni nzuri zaidi, ambayo ni hii hapa niloivaa mimi leo ya nyumbani ni nzuri sana.
Kwa hiyo unataka useme kwamba mtani wako mwaka huu amekupiga bao?
Hapana. Hata kidogo. Hajanipiga bao. Simba hajanipiga bao.
Umetobolewa bana wewe. Sema nimekubali.
Baba, nimetobolewa tena? Sijatobolewa bwana. Sijatobolewa. Sijatobolewa bwana. Ni kawaida. Si ila sio ligi wala mashindano, ni mechi ya kujipima nguvu. Kwa hiyo kufungwa ni kitu cha kawaida.
Nguvu yako imekuwa ndogo.
Umepelekewa pumzi ya moto. Siku yako imeharibiwa.
Brother basi.
Mwaka jana mtani wako alikubali kwamba ulimpiga bao kwenye jezi kali. Mwaka huu na wewe unasemaje?
Kanizidi. Kanizidi kwenye jezi. Kanizidi.
Kakuzidi.
Sawa, kanizidi.
Sasa jana ilikuwaje sasa pale kwa Mkapa?
Ni hali ya mchezo brother.
Hali ya mchezo.
Ndio, ni hali ya mchezo. Kuna kushinda na kufungwa. Kwa hiyo tumepoteza, tutajipanga, sio ligi ile. Umeona? Kwa hiyo tunajipanga. Tutakutana tarehe 13.
Uwezo wa wachezaji wenu wale ambao mliwasajili kwa fedha nyingi umeuona na unaweza kuwazungumzia?
Umesema kweli hapa.
Kwa wachezaji ambao kwa pale Yanga waliosajili nimemkubali sana Gidilimana. Gidilimana, kuna Aziz Ki, umeona? Kuna ule beki wa kushoto ipo vizuri. Kwa hiyo lazima wanaingia kwenye kikosi mdogo mdogo, uwezo ukachukua wachezaji moja kwa moja wakaingia kwenye kikosi. Hapana, kwa hiyo tutakuwa pamoja sawa.
Tarehe 13 unaenda kukutana na mtani kwenye mechi ya Ngao ya Hisani pale kwa Mkapa. Mechi hiyo kutokana na mlivyocheza jana ambavyo mmepoteza, hii unaweza ukaizungumziaje washabiki wa Yanga sasa kwenye mechi hiyo ambayo inawakabili dhidi ya mtani wako tarehe 13?
Sisi tunaomba mashabiki wa Yanga waje wengi sana. Mnyama hatoki. Mnyama hatoki. Mnyama hatoki, ni wa kwetu. Hata alale usiku amke, ni wa kwetu. Sure. Goli moja tu. Namfunga mnyama.
Goli moja.
Namfunga mnyama.
Bwana, shukrani sana. Jezi umezikubali.
Nyeupe na zile nyingine. Haya zimejirudia malonyalonya.
Bwana, shukrani.
Haya baba. Karibu
Bwana, bado natafuta shabiki mwingine wa Yanga hapa. Nipige. Yuko wapi? Yuko mbele yangu kuna shabiki mwingine wa Yanga. Ngoja tuzungumza naye. Naye kwa upande wako ana komenti gani hapa? Mwananchi, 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 inakuwaje?
Swali vipi?
Kama kawaida.
Mambo yanaendaje?
Unaona upo hapa unaangalia watani zako wamejaa hapa.
Wamejaa, wako wengi wa kutosha.
Wako wengi kweli kweli.
Tatizo mfumo wao wa uuzaji jezi ndio umesababisha hayo yote. Mfumo wao ni mbovu. Mfumo mbovu wa uuzaji jezi.
Mbovu kivipi mwananchi?
Kwa sababu wanauza jezi duka moja. Hawajifunzi kwa mwananchi, kwani sisi tulihangaika hivi kupata jezi? Wajifunze kwa mwananchi. Mimi mwenyewe nimekuja kumchukulia wife jezi hapa ya kuvaa kesho, lakini nakatisha tamaa. Nakata tamaa kutokana na uuzaji wa jezi umekuwa mfumo wao mbovu. Ila nimekuja kwa nia njema tu kuja kumchukulia wife jezi kesho na yeye apendeze kama wenzake.
Jezi ya Simba umeiona huko mitandaoni. Wewe ni jezi gani ambayo kwanza unaizungumziaje jezi ya Simba ambayo imetoka mwaka?
Sasa jezi ya Simba mimi nimeona mtandaoni, sijaiona live. Ningeona live na kuishika ningegusa nikaiona.
Wapo watu ambao wameshanunua hapo
Sijabahatika kuiona live. Nimeona tu mtandaoni. Sasa kitu ukiona mtandaoni na ukikishika ni tofauti.
Lakini ile ya mtandaoni ulivyoiona wewe unaiongelea?
Ya kawaida sana.
Ya kawaida sana.
Jezi ya kawaida sana.
Wanakuambia akakupiga bao mwaka huu.
Hapana, hajanipiga bao bado sana.
Mbona mashabiki wasema mmepoa mwaka huu?
Hatujapoa, tuko vizuri, hatuko vizuri, hatujapoa. Hatujapoa. Kwa nini tupoe? Sisi kawaida yetu tunaanza kwa kusuasua, lakini wenyewe wanajua.
Watu walisema jezi ya Yanga eti hii nyeusi na saini nyingi, majina ya kila mtu pale Yanga.
Hiyo sio kweli.
Na ile ya blue ina magorofa ya kijani ile.
Sasa sisi ni Watanzania, ule ni uzalendo kuweka. Kwani kuweka vitu kama vile, kwani wao mbona bosi wao ameweka jina lao kiunoni, jina la kutosha. Leo jezi imetoka imeandikwa Mo Dewji kabisa kiunoni. Sasa si matangazo yale, bosi anaweka mpaka majina yake bwana, vipi? Jezi haina mambo mengi, ina saini sawa, lakini haina mabango mengi kama ya kwao. Wewe mtu ameenda kuweka mpaka jina lake kiunoni, sasa hivi inakuwaje? Bado vile vile kwa jezi sisi hawatukamati.
Jana mambo yalikuwa ndivyo sivyo pale.
Jana kweli mambo yameenda ndivyo sivyo, lakini ndio mchezo, ndio mpira.
Sikukuu ya wananchi imeharibika.
Ndio mpira ulivyo. Kawaida tu kwenye mpira kuna matokeo matatu: kufungwa, kushinda, kutoa sare ni matokeo. Sasa na sisi tumeenda kuchukua timu kubwa ambayo tunajipima kwenye kipimo sahihi, ambacho tunajua kabisa tumefeli wapi, tunaongezea wapi. Sasa wao wanaenda kuleta timu kutoka Ethiopia. Ethiopia na Uganda bado Uganda wako juu. Wewe umeona wenyewe mpira ule wa jana, umeonaje mwenyewe ukizungumzia mpira wa jana? Mpira jana umeona mpira umechezeka kweli, tunafungwa lakini mpira unaonekana, watu wamecheza mpira.
Kwa hiyo unasema kwamba Simba kaleta kibonde.
Hiyo timu aliyoleta Simba kibonde, Ethiopia hamna mpira kama Uganda. Simba aliyoleta ni kibonde. Sawa, tutaangalia mechi yao kesho, lakini timu aliyoleta sidhani, natakiwa uende juu kalete watu ambao wamekuzidi ili waangalie kiwango chako zaidi. Tumeanza kucheza timu za, tumecheza mechi za kirafiki, tumecheza na Namungo, tumecheza na wale, lakini tunaenda kila tunapocheza tunapanda kiwango. Tuangalie mpira tarehe 13 Jumamosi, basi mpira utachezeka tarehe 13.
Mnyama anakuambia hautoboi hapa.
Hiyo ni kawaida yake, kwa maneno kawaida yake. Sasa wewe muulize mara mwisho kunifunga mimi lini? Mara mwisho mnyama muulize hicho kitu ambacho yeye mwenyewe anakijua. Kuhusu hilo hata usipate tabu. Tarehe 13 subiria uone mchezo mwenyewe, wapo watu pale kina Aziz Ki, Bernard Wilson amerudi pale, utamwona ndani ya nyumba kazi kazi.
Bwana mwananchi, asante. Mbele yangu tukiwa tunapiga story na mashabiki ambao wamepata jezi zao. Mbele yangu hapa kuna shabiki mmoja hapa, tupige naye story chache, ameshapata jezi yake. Bwana kwaje? Kama hujaondoka mwanangu.
Shwari.
Kama kawaida, umeshapata uzi wako ndugu yangu.
Fresh.
Saa ngapi umefika hapa?
Mimi nimefika tokea saa 1.
Tokea saa 1. Unazungumzaje uzi ambao Simba ameutoa mwaka huu?
Uzi mkali sana.
Uzi mkali sana. Bila maneno mengi.
Hatari.
Mtani wako anakuambia mbona uzi wa kawaida bwana, baada ya kutolewa tu.
So wajua maneno waga yaishi.
Maneno hayaishi. Kwa ule uzi wa mtani wako wewe unauzungumziaje?
Ule sio uzi ule.
Bwana huyu jamaa hana maneno mengi, ngoja tutafute mashabiki wengine. Tutafute mashabiki wengine hapa tuzungumze nao ambao tayari wameshapata jezi. Bwana, kama unavyoona katika duka la Vunja Bei mashabiki ni wengi kweli kweli, na kila mmoja anataka apate jezi. Na kama unavyoona askari wapo pale kwa ajili ya usalama, kwa ajili ya kuhakikisha watu wanakuwa salama. Ngazi ya kupanda juu kuingia dukani imejaa.